Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Yusufu Mwenda, amewataka wananchi kutoa taarifa mara moja pale wanapoona dawa zenye nembo za serikali zikiwa zinauzwa katika maduka ya watu binafsi kwa lengo la kudhibiti wizi wa dawa za serikali na kuuzwa kiholela katika maduka ya watu binafsi. Mwenda ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifungua zahanati ya kata ya Manzese ambayo itaweza kuhudumia zaidi ya wakazi 10,000 wanaoishi katika kata hiyo. Meya Mwenda amesema kama wizi wa dawa za serikali hautadhibitiwa, wananchi wataendelea kukosa dawa za matibabu katika vituo vya afya vya serikali. Hivyo ni wajibu wa wananchi kwa kushirikiana na serikali kufanya jitihada za kuwabaini watu hao.
Hakutakuwa na dawa ambayo inaibwa. Na bahati nzuri tunakoenda mbele, dawa zetu zote za kwenye vituo vyetu vya serikali zitakuwa na alama, ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ukikuta imekaa kwenye pharmacy na ina alama ya serikali ya Tanzania, ujue huyo mwenye pharmacy ni mwizi na unatakiwa utoe ripoti ili achukuliwe hatua za haraka sana.
Ujenzi wa zahanati hii ulikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza kabisa ilikuwa ni eneo, lakini changamoto ya pili ilikuwa ni wananchi ambao wasiopenda maendeleo. Baada ya kusema sasa zahanati inajengwa, wewe ni shuhuda, walifika ofisini kwako na wewe uliniita ukaniambia, diwani wangu, kwao kule kuna matatizo. Na mimi nilikwambia kama kuna matatizo kwanza wapitie kwenye ofisi ya serikali ya mtaa.
Tuendelee na Kurasa. Mfumo wa elimu nchini Tanzania umekuwa na changamoto nyingi zikiwemo za ukosefu wa vifaa vya kujifunzia kinadharia kwa wanafunzi, huku mpango wa matokeo makubwa sasa BRN ukitajwa kuleta ushindani usio na mwelekeo mzuri kwa wanafunzi. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Kitila Mkumbo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza kwenye kongamano la elimu lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Ardhi. Dr. Mkumbo amesema kuna haja kwa sasa kwa serikali kutambua kwamba mfumo uliopo unahitaji kubadilishwa kutokana na wanafunzi wengi kumaliza masomo yao huku wakiwa na changamoto ya kupata ajira.
Shida kubwa ya BRN ambao watu wengi hawajaiona ni kwamba wanafunzi, walimu na shule zitaanza kujifunza kwa ajili ya kupasi mtihani, kwa sababu atakao kigezo pekee ni matokeo katika mtihani wa taifa. Kwa hivyo mimi kama mwalimu nitakachofanya ni kukazana wanafunzi wangu wafaulu. Kwa hiyo itatokea kile tunaita learning for examination, which is dangerous. Watu watakuwa wanajifunza ili wafaulu mitihani, watafundisha ili wafaulu mitihani. Kwa kila kitu kitakuwa kinatengenezwa kwa ajili ya mtihani.
Lakini kuna vitu vingine vile vile ambavyo tunaona lazima na vizungumzwe. Tumeongeza sana shule, tumeongeza sana kuanzia kama nilivyosema ngazi zote, lakini tunaweza kusema vitu vitendea kazi bado ni vichache. Vitendea kazi vimekuwa vichache sana na inaweza kadiri sana ile elimu ambayo inapatikana.
Na tukamilishe Kurasa kwa hili. Wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Mabatini jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuweka matuta katika barabara hiyo ili kuzuia ajali zinazotokea mara kwa mara kutokana na watumiaji wa vyombo vya moto kwenda kwa mwendo kasi. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema licha ya uongozi wa serikali kupita katika barabara hiyo na kuona namna magari yanavyopita kwa kasi, lakini hakuna jitihada zozote ambazo serikali inazichukua za kuhakikisha barabara hiyo inawekwa matuta. Wakazi hao wamesema wamekuwa wakishuhudia ajali za mara kwa mara kutokana na mwendo kasi wa magari, lakini iwapo serikali itaweka matuta katika barabara hiyo, ajali hizo zitaweza kuzuilika.
Mara nyingi wakati wa usiku, asubuhi, mchana zimekuwa zikitokea ajali mbalimbali, mapikipiki, magari ya kawaida, kutokana na kwamba mwendo kasi vile vile na ukosefu wa matuta na zile alama za barabarani hapo.
Kweli hapa tunashuhudia ajali nyingi sana inatokea, alafu isitoshe hapa ni mazingira ya uwanja mpira, kwa hiyo ajali zinatokea nyingi sana. Kwa hiyo tungeomba serikali labda angetuwekea matuta kidogo, ingetusaidia.
Yaani madereva kwa kweli hawazingatii sheria, yani wanakwenda kasi sana. Kwa hiyo hii barabara mimi ni ombi langu ilikuwa liwekwe matuta.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.